Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nawe msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii, uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebu Kurutantine Aldama, nikisaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Jaden. Karibu na tuambatane kwa pamoja. Kabla ya uchambuzi wetu habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu zinazosomwa hapa naye Bi Grace Pascal. Karibu.
Asante Bibu Korutantine. Leo katika habari muhimu ni kwamba kazi za kuweka alama kwenye nyumba sehemu ambapo barabara itapita zimeanzishwa rasmi siku ya 4 ya tariki 25 Aprili mwaka huu tunao ndani ya mji jirani wa Uvira. Kazi hizo ni katika ule mradi wa serikali kuu ya Kinshasa wa kutengeneza barabara ya taifa namba 5, ndivyo zimesema duru zetu za mahali. Kule Kalemi imeanzishwa Alhamisi ya tariki 25 Aprili mwaka huu tunao kampeni ya uchaguzi wa maseneta kwenye bunge la jimbo la Tanganyika. Ni wagombea 12 kati ya 27 ndio wamepata nafasi kwa siku hii ya ufunguzi. Kule Haut-Katanga, baada ya kiongozi wa chama cha UNC na mshirika wa karibu wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Vital Kamerhe kuteuliwa kama mgombea pekee wa kiti cha spika wa bunge ambaye atapeperusha bendera ya muungano wa kitaifa ambao unafahamika kama Union Sacrée, wanasiasa kutoka muungano huo wa kisiasa hawakuficha mtazamo wao kuhusu kuchaguliwa kwa Vital Kamerhe. Na mwishoni kule Kinshasa ambako wakati ambapo kampeni za uchaguzi wa maseneta, magavana na makamu wao zimezinduliwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Alhamisi hii tunayo, tume huru ya uchaguzi CENI imeomba kwa wagombea kujizuia na maneno ya matusi na kashfa dhidi ya wagombea wengine. Bibu Kurutantini naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Bi Grace Pascal kwa habari yako muhimu hiyo yenye kupendeza. Tukianza uchambuzi wetu wa habari na habari za mji wa Baraka, ambako kisha waganga wa MSF kuondoka mjini Baraka, hospitali ya Baraka inapitia changamoto nyingi ikiwemo upungufu wa mshahara kwa wafanyakazi, dawa kuwa ndogo na kadhalika. Ameyasema hayo Daktari Asa Echa Kridum, mganga msimamizi wa hospitali ya Baraka, wakati wa mahojiano na redio yako. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Daktari Asa ametaja kuwa changamoto zinazidi kuongezeka siku baada ya siku na ni vyema serikali na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada. Daktari Asa Echa Kridum anaeleza yafuatayo mbele ya maiki yake Safari Alimasi.
Baada ya MSF kuondoka, tumekubaliana na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni ya kufatana na idadi ya wafanyakazi. MSF ilipokuwa hapa ilishawishi serikali kuajiri wafanyakazi wengi, kwa sababu MSF ilikuwa na uwezo wa kuwalipa, wa kuwapa mishahara. Lakini wakati MSF ilipoondoka, mishahara ilipita inashuka kabisa. Hapo wafanyakazi wanategemea sasa michango ya wagonjwa na imekuwa ni midogo, hairidhishi wafanyakazi. Hiyo ni changamoto la kwanza. Changamoto ya pili inatokana na madawa. Unajua MSF ilikuwa inaleta kila kitu hapa, ilikuwa inaleta dawa, ilikuwa inaleta vifaa mbalimbali, na MSF ilipokwenda inabidi hospitali pia itafute dawa, tia pesa hizo za michango za wagonjwa. Wagonjwa hao ambao walikuwa walitunzwa kwa bure, walikuwa wakitunzwa kwa bure kwa niaba ya MSF. Ghafla MSF ilipoondoka, inabidi waanze lipa. Unajua mtu ambaye amezoea kutunzwa bure, ghafla unamwambia anza kulipa, inaonekana kuwa mzigo. Wagonjwa huwa wanalalamika, wanalalama eti kwamba pesa ni nyingi, hawana pesa, wanahitaji matunzo ya bure, wakati haiwezekani tena kutunza bure, kwa sababu inabidi tununue dawa, tununue vifaa, tufanye ukarabati wa miundombinu. Changamoto lingine ni umeme. Hospitali yetu inatumia nguvu za umeme nyingi sana, na hapo tunatumia umeme wa jenereta. Sasa jenereta inatumia mafuta mazutu. Kama mnavyojua bei ya mazutu mara kwa mara, siku zinavyokwenda bei inazidi kuongezeka, na mashini zenyewe siku zinavyokwenda zinazidi kuchoka na zinaongeza kasi ya kutumia mafuta, na hiyo inakuwa changamoto kubwa kwa hospitali kupata nguvu za kusapoti hiyo gharama.
Ya mafuta. Mnavyojua hapa tuna vyombo vingi ambavyo vinategemea umeme. Tuna makoncentrateur za oxygene, vyombo vya maabara vya laboratoire, tuna ecography, vyote hivyo vinategemea umeme. Hiyo pia ni changamoto kubwa. Na changamoto nyingine ni wagonjwa wengi ambao wanajisi hawana uwezo, mara wanatoroka. Kuna visa vya wagonjwa kutoroka baada ya kupata matibabu, wanapewa facture, wanajikuta hawana uwezo na wanaamua kutoroka, wanaingiza hospitali kwenye hasara ya gharama.
Na huko mjini Uvira, kazi za kuweka alama kwenye nyumba sehemu ambapo barabara itapita zimeanzishwa rasmi siku hii ya nne hii ya tariki 25 Aprili mwaka huu ndani ya mji jirani wa Uvira. Kazi hizo ni katika ule mradi wa serikali kuu ya Kinshasa wa kutengeneza barabara namba 5 ya taifa, ndivyo zimesema duru zetu za mahali. Kwake mkuu kiongozi wa vijana mjini Uvira alihakikisha habari hii kwenye Radio Kivu, ameonyesha kuwa mradi huo wa serikali umekuja katika muda muhafaka, hasa pale ambapo barabara namba 5 ya taifa inaripotiwa kuharibika zaidi, kama alivyoeleza Chako Changu Bon Ane.
Bale bakutracer manani masignes kuibambazi balishaanza na baliambia batu balibapatia inga moya, kila mtu aanze bomola yepeke mabioste kutoa manyumba, kila mtu abomole, na ndio maana umejiona peke tracteur iko inaanza sambula sambula. Hapana, mpango unaanza wa kujenga barabara, hiyo ndio mpango unaanza.
Wakati wanavunjia mtu nyumba, serikali ilifikiria nini kwa ajili ya wale ambao nyumba zao zitavunjwa juu ya kutengeneza barabara namba 5 ya taifa?
Kwa wale wenyewe walijenga ama walijenga ndani ya barabara, hakuna dédommagement itakuwa, lakini kwa wale wenyewe wanaweza kubomolewa nyumba zao na walikuwa en dehors ya barabara, pale ndo panaweza kuwa dédommagement. Lakini siwazie mimi kabisa kama wanaweza bomolea mtu nyumba na haiko mparametre ya barabara, siwazie ile kitu.
Mwishowe, kiongozi huyo amehakikisha kuwa tayari kikosi husika na kuweka alama ndicho chenye kuwa ndani ya mji wa Uvira, kama alivyorejea mara tena.
Kwa sasa tuko na équipe ambayo iko natia matraçage kwenye vibambazi, ndio tu équipe ipo, na après pale inakuwa tu kubomoa bomoa sasa manyumba, miti, sijui nini, na kisha pale majengo inaanza. Hiyo ndio habari tuliyokuwa nayo. Kwetu tulikuwa tunahitaji barabara na watu waelewe kwamba maendeleo inakuwaga na nani na conséquence yayo. Ndio maana mwenye alikuwa iko ndani ya barabara ajiamue mwenyewe kuondoka, na mwenye alikuwa ndani ya barabara hapakia nafasi yake ambayo anaishi yako.
Ukiangalia watu wengi wanakuwa wa victime wa mainondation ya maji ya ziwa Tanganyika, wamepoteza maparcelles tena hivyo tena serikali ianze kuvunja manyumba ya wale wengine ambao bado wananusurika. Upande wenu mnaona hata kama ni maendeleo inaeleweka kweli kweli, President?
Kubomoa nyumba kubomoka na maji iko phénomène na sababu maji yameongezeka, kuna mwenye alitelekomande maji iongezeke. Ni kweli wasinistrés na wanahitaji za serikali, hiyo ni jambo la kwanza. Na ngambo moja. Ngambo la pili ni kwamba tunahitaji barabara katika vile ya Uvira, tuseme na Fizi na vile ya Baraka, vile ya hata pia territoire ya Uvira. Ndio maana tutofautishe mambo na huku tujiandae kupokea ama kuwa tayari kwa barabara, lakini tuangalie namna gani kubadilisha hali na tuishi namna gani kwa ajili ya maji yenye kupanda na mitoni yenye kujaa kila siku. Hiyo ndio tukaongea mtangazaji, bila vile itakuwa kudanganya raia bure.
Na huko mjini Bukavu, kundi la makandideti wanawake waliofeli kwenye uchaguzi wa Disemba iliyopita wameomba kwa liwali atakayechaguliwa jimboni Kivu Kusini kujihusisha na jinsia ndani ya serikali yake ili kuheshimisha kipengele cha 14 cha katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanaripota wetu wa Radio Kivu Bukavu, Luize Busane Lisiene, anaangazia mengi.
Pendekezo hiyo ilitolewa ndani ya buku la mahitaji lililotolewa kwa kiongozi wa bunge la jimbo la Kivu Kusini Bwana Kabeza Zihindula Feston hii siku ya tatu tarehe 24 April mwaka huu. Hawa walirudilia kauli ya rais wa nchi ambaye aliahidi kujihusisha na namna walioendesha kampeni pamoja na wanaume, sababu walitoa pia mchango wao. Kwa hiyo waliomba kiongozi wa bunge kuomba Atakayechaguliwa kuomba orodha inayokuwa na wanawake kama wanaume wakati wa kuunda serikali nyipya ya jimbo. Anyese Sadiki alitoa maelezo haya.
Tulikuja tu kumkumbusha ya kwamba wale wamama wanakuwa hapo, na wakati serikali itaundwa kwa jimbo la Kivu ya Kusini, wawezi vile vile kukumbuka wale wamama ambao wamepigana na kuchangia kwa juhudi ya kufaulu kwa akina baba waliofaulu wengi katika vyama vya kisiasa. Tumemtolea buku letu la malalamiko tukimuomba asiwezi kuinvestir gouvernement provinciale ambayo haiheshimu katiba ya nchi. Na kama tunazungumzia katiba ya nchi, ni hiyo kipengele cha 14 ambacho kinaomba mama na baba waakilishwe d'une manière paritaire katika uongozi wa jimbo, na sio tu uongozi wa jimbo, ni katika vile vile maofisi nyingine za jimbo letu la Kivu ya Kusini. Tumemuomba vile vile wakati liwali wa jimbo watamchagua, awezi kumupendekeza, aombe wakuu viongozi wa vyama vya kisiasa wamupropose mapendekezo ambako kunakuwa majina za kina mama na wale kina mama muwemo wa mama waliochangia, ni kusema wamama waliokuwa wakandideti na wababa vile vile.
Ngambo yake kiongozi wa bunge alihaidi kujihusisha na malalamiko yao, maana yeye ni baba wa wote.
Na sasa tunaingia viwanjani na mwandishi wetu Omari Makelele Ozile, karibu kwa kutupasha habari za michezo.
Na asante sana Bibu Kurutantine. Leo katika habari za michezo ni kwamba tuanzie na habari za hapa DRC. Ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya DRC Mfaransa Sebastien Desabre aliweza kuwasili mchini Egypt toka siku ya pili ya wiki tunayo ili kuhudhuria pambano kali la ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Al Ahly dhidi ya Tout Puissant Mazembe ambalo litaweza kupigwa siku ya tano ya wiki tunayo ya tarehe 26 Aprili 2024. Malengo ya kocha huyo kuwasili katika nchi hiyo ni kutazama wachezaji kadhaa wa Kongomani ambao wanachezea katika klabu ya TP Mazembe ili awaongeze katika kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard. Vile vile tusalie tu katika habari za hapa DRC ni kwamba mwenyekiti wa klabu ya TP Mazembe Moise Katumbi Chapwe amesema kuwa mchezaji wa zamani wa klabu ya TP Mazembe kutoka Zambia Rainford Kalaba atakuwa katika kikosi cha ufundi ima staff technique ya klabu ya TP Mazembe. Moise Katumbi amesema hayo kisha mchezaji huyo Rainford Kalaba kuweza kufanya ajali ya barabarani siku zilizopita, na hivyo habari kuzagaa kuwa amefariki wakati bado alikuwa yupo hai na kwa sasa anaendelea kuwa vizuri. Na mnukuu hapa Moise Katumbi Chapwe: naweza sema kuwa mchezaji Kalaba alishakuwa na pasenti 99 za uponyaji. Alikuwa mchezaji mwenye adabu na mfano bora kwa wengine. Naomba wachezaji wengine wa TP Mazembe waige mfano wake, na tayari amekuwa katika staff technique ya klabu ya TP Mazembe. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile Moise Katumbi Chapwe amelaumu vikali mmiliki wa gazeti la mtandaoni Ima City Web ya klabu ya TP Mazembe kuweza kutangaza habari bila kukagua kuwa mchezaji Rainford Kalaba aliweza kufanya ajali na kufariki papo hapo. Tukumbushe kuwa Ransford Kalaba amekuwa vizuri kisha kutumika ajali ya barabarani na gari. Na kwingineko ni kwamba kisha shirikisho la soka mchini Cameroon linaloongozwa naye Samuel Eto'o Fils kumteua Marc Brys kutoka Ubelgiji kama kocha mkuu wa timu ya taifa ya Cameroon wiki zilizopita, hatimaye mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya DRC Joachim Mununga ameteuliwa kuwa kocha msaidizi wa timu ya Cameroon. Tukumbushe kuwa Joachim Mununga amewahi kuichezea timu ya taifa ya DRC Leopard mara moja na ilikuwa ni mwaka wa 2011. Tumalizie na hii habari ya huko katika bara la Ulaya ambayo inasema kuwa klabu ya FC Barcelona imeamua kumuongeza mkataba mpya kocha wake Muhispania Xavi Hernandez. Xavi atakuwa kocha wa FC Barcelona hadi mwaka 2025.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa habari yako hiyo ya michezo. Endapo msikilizaji unaendelea kujiunga nasi, unasikiliza uchambuzi wetu wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu Baraka kupitia masafa ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Sasa ni habari ya kitaifa huko mjini Kinshasa, wakati ambapo kampeni za uchaguzi wa maseneta, magavana na makamu wao zimezinduliwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alhamisi hii, tume huru ya uchaguzi CENI imeomba kwa wagombea kujizuia na maneno ya matusi na kashfa dhidi ya wagombea wengine. Mengi zaidi ni katika ripoti hii iliyotuandalia mwenzetu Baumesadi Francois ndani ya studio.
Masaa 24 kabla ya kampeni hizo kuanzishwa, Tume Huru ya Uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo CENI, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Jumatatu Aprili 23 imetaja kuwa wagombea wanajieleza kwa uhuru wakati wa kampeni zao za uchaguzi. Hata hivyo, wamekatazwa kutoa maoni ya matusi au kashfa, kutoa maoni yanayoweza kuchochea dharau kwa watu wengine, chuki, ubaguzi wa rangi, ukabila au kitendo kingine chochote kinachokemewa na sheria za jamhuri, kuchochea mtu yeyote kufanya vitendo vinavyoweza kusababisha vurugu, vitisho au kuwanyima watu wengine haki au uhuru wao uliohakikishwa na katiba. Ikiwa imepangwa kwa muda wa masaa 72, yaani kuanzia Aprili 25 hadi 27, kampeni ya uchaguzi ya wagombea useneta, ugavana na makamu wa gavana itafanyika ndani ya mabaraza ya wabunge wa mikoa na mbele ya wabunge hao ambao mamlaka yao yamekamilishwa, imesisitiza CENI, ambayo pia imealika taasisi hizi kusimamia vyema shughuli hii. Kulingana na kalenda iliyopangwa upya na kituo cha uchaguzi, kura ya maseneta, magavana na makamu wao zimepangwa kwa wakati mmoja Jumatatu hii ya Aprili 29, tarehe ambayo matokeo ya muda yatatangazwa. Kwingineko, mwenyekiti wa Tume Huru ya Kitaifa ya Uchaguzi CENI, Denis Kadima, anataka uchaguzi wa maseneta, magavana na makamu wa magavana ufanyike kwa uwazi. Hivyo amependekeza kwa wabunge wa majimbo na wagombea katika chaguzi hizi kutotumia rushwa ili kupiga kura au kuchaguliwa. Mwishowe ametoa wito kwa wananchi kuunga mkono mchakato huu wa uchaguzi ili kupata viongozi wapya wa majimbo na maseneta.
Katika habari za kimataifa, huko nchini Burundi, katibu mkuu wa chama tawala nchini Burundi cha CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo amesema kuwa watu wana uhuru wa kutoa maoni na kuikosoa serikali kuhusu mambo yasiyokwenda vizuri ndani ya nchi. Ameyasema hayo katika mkutano wa waandishi wa habari mkoani Ngozi, kaskazini mwa nchi ya Burundi, ikiwa ni siku kadhaa baada ya baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki kutoa waraka kuhusu hali ilivyo nchini. Nchini Burundi tunajiunga na mwanaripota wetu Bukuru Elias Daniele kwa ripoti kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Ngozi kaskazini mwa Burundi, katibu mkuu wa chama tawala cha CNDD-FDD Reverien Ndikuriyo amesema kuwa watu wana uhuru wa kutoa maoni na kuikosoa serikali kuhusu mambo yasiyokwenda vizuri ndani ya nchi.
Ni demokarasi, reka abantu bivugire bakritike kandi vyiza. Umugabo se nico wakoze worohereje abantu bose.
Ni demokrasia na watu wanapaswa kuongea.
Ubonye ikitagenda neza mbwira, urambwira nkavuga nti wewe ntiwabonye ko atari cyiza, bajya bavuze ko ari cyiza.
CNDD-FDD iliwapatia uhuru watu wa kuongea na haupaswi kuwakataza, na kama kuna kitu ambacho hakipo vizuri wanapaswa kutuambia.
Rero iryo tangazo bavuze ko bagiye umugambi umwe nabo nyene ufudika abapentekote bakija muri katolika bo bakira.
Kwa hiyo lile tangazo walilolitoa kuwa kuna mpango wa kubaki chama kimoja tu nchini niliona hata mimi, lakini kwa mfano endapo hata wao dhehebu la Pentekosti waumini wao wakijiunga nao, nadhani hawawezi kuwakataa.
Urumva rero akani je narisomye kabisa, nabonye ari ryiza gose. Sinzi mukabivana ko je nababwiye ntumviriza.
Hata hivyo mimi watu waungane na kubaki chama kimoja cha kisiasa, mimi ninaweza kufurahi.
Reka reka reka, ahubwo je babaye umwe je noryoherwa bose dusiguye gushika bavuga bati izo siguro turazemeye turiziriye, noca ndyoherwa, ahubwo noca mvuga nti ntubona rero.
Hivi karibuni Baraza Kuu la Maaskofu nchini Burundi lilieleza kuwa na mashaka kuwa nchi inaweza kurejea katika mfumo wa chama kimoja wakati nchi ikiwa inakaribia katika uchaguzi wa wabunge na wawakilishi serikalini mwaka ujao wa 2025. Maaskofu wanaamini kwamba wale wasiokubaliana na chama tawala wanachukuliwa kama adui na kutopewa nyadhifa serikalini na katika sekta nyingine mbalimbali. Maaskofu waliomba serikali kutatua kero ya umaskini inayotishia wananchi inayosababishwa na mfumuko wa bei za bidhaa, ukosefu wa ajira na sarafu ya Burundi inayoendelea kushuka thamani na ukosefu wa petroli. Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na sasa ni habari za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali. Huko Moba, baada ya mafuriko ya mmomonyoko wa ardhi uliojitokeza tangu tariki 13 Aprili mwaka huu na kusababisha watu 6 wa familia moja kufariki katika kijiji cha Masanza, udongo wa Kampampa, tarafani Moba. Hatimaye jitihada za kutafuta mihili ya marehemu hao bado zinaendelea. Mwenzetu wa Moba Isdor Kashulwe ametuandalia ripoti ifuatayo.
Msiba huo umetokea mapema alfajiri mwa saa 10 Aprili 13 katika kijiji cha Masanza, udongo wa Kapampa, kwa zaidi ya kilomita 170 mashariki mwa tarafa ya Moba. Mkuu wa idara ya mambo ya kijamii aliyeripoti taarifa hiyo amesema kulani ukosefu wa jinsi ya usafiri kwa ajili ya kufikia eneo hilo kwa kupekua kwa kina ajali hiyo mbaya iliyosababisha msiba ya watu kufariki. Mbali na baba wa familia alifariki dakika chache baada ya kusafirishwa kwenye kituo cha afya cha Kileba, mwili wa mama na watoto bado kupatikana.
Kuhusu na jamaa nzima Fariki kwenye groupement Kapampa, village Kileba, kwenye mugini uitwao Masanza. Hapo kulikuwa na mulima ulitiririka ukaangukia kwenye nyumba, na hiyo nyumba mulikuwa watu sita, baba, mama na watoto wane wanawake. Hapo hapo hakukutoka hata moja, isipokuwa udongo ulifunika baba wa nyumba, na bakawai kumutoa kumpeleka hospitali ya Kileba, na hapo naye akapoteza uhai wake. Na mpaka hapo tukahesabia sasa mauti ya watu sita, baba, mama na watoto wao wanawake ine. Kukosa moyen ya transport ya kufika kwa haraka hapo, tunachunga tumobilize ma moyen tufike twende tuone hiyo fasi ilifanyika ajali. Ni kweli huyo mulima uliterezeka kuangukia kunyumba na watu wote walikufa. Ni hapo hapo sasa tunataka kushusha na siye tupandishe kungazi ya juu hii information, sababu tunakuwa na uhakika.
Na tukio hili limefanyika kwa kipindi kwa wakati gani?
Hiyo kituo, hiyo incident tunaisema leo inaifanyika mutarehe 13 ya huyu mwezi wa 4 na 4 heures du matin.
Asante sana.
Nami nakushukuru bwana journaliste.
Mafuriko kutokana na kujaa kwa maji ya ziwa Tanganyika yanaathiri kwa sasa vijiji vingi pwani mwa ziwa Tanganyika ndani mwa tarafa ya Moba, humo ambamo wakazi wanalazimika kuyahama makazi yao siku kwa siku. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashulwe, Radio Kivu.
Na huko mjini Kalemi imeanzishwa Alhamisi ya tarehe 25 Aprili mwaka huu kampeni ya uchaguzi wa maseneta kwenye bunge la jimbo la Tanganyika. Ni wagombea 12 kati ya 27 ndio wamepata nafasi kwa siku hii ya ufunguzi. Olombwe Didie Doctor kwa mengi zaidi.
Ni mnamo Alhamisi hii ambamo bunge la jimbo la Tanganyika ilikuwa naanzisha hatua lake la kusikiliza hotuba mbalimbali wa kampeni ya uchaguzi ya wakandideti mbalimbali kwenye uchaguzi wa senata. Ni kupitia kikao cha wanabunge kilichokuwa nasimamiwa na kuongozwa naye mwanabunge Cyril Kimpwawel akiwa spika wa bunge kama na hili la jimbo la Tanganyika, huku akisindikizwa na wanamemba wengine wa ofisi lake. Wagombea mbalimbali kwenye uchaguzi kama na huu wa seneta walikuwa napita mmoja kwa mwingine kwenye jukwaa kwa ajili ya kuhutubia wachaguzi wao ili kupata masauti kutoka kwao. Kwa siku hii ya kwanza, wagombea 12 kati ya wale 27 ambao dokumenti zao zilikuwa nakubaliwa nalo tume huru la uchaguzi walikuwa naeleza uwezo wao pamoja na maoni yao kama wakilishi wa jimbo la Tanganyika kwenye bunge la seneta.
Jo ile collaboration yenye nilibalika badéputés, tutacollaborer kuhusu masheria, sheria zaidi kuhusu ile wanaita mu français budget yabo, ni makuta ngapi pouvoir central inapatiaka province yetu. Inabidi tujue kama pouvoir central inaleta makuta bila sie kujua makuta ngapi province yetu na produire, itakuwa kazi ya bure. Na ndio ile tunaona miaka 5 tulitumika, pouvoir central ilikuwa na présenter tableau isiyokuwa kweli, ile nasema arbitraire. Alors il faudrait que leo kama bananichagua na balomba ni bo, mimi sina na problème, niko chombo ambayo bo batatumia kusudi province yetu ipate pesa yake kadiri gisi inakwaka inaitoa.
Awende kufanya aventure pour être élu, parce banasema la chambre haute ni watu wenye kuwa na hekima, watu wenye kuwa na busara ambao wanajua magumu ya nchi na wanajua kuitetea. Il doit connaître les difficultés de la province. Donc tunaomba wabunge wetu, najua ni watu walichaguliwa na wapeuple na watafata ile peuple anatafuta.
Sénateur ni mtu ni wa kusaidia mtetezi wa province mzima. Alors nikasema no, territoire ya Nyunzu ya chako ba jeune, niko na kiana mwa wa 30 ans que j'ai formé, atapita atakuwa député et je l'ai formé, il va travailler na mimi mwenyewe, mais niende ku province nisaidie ma territoire ingine. Ndio maana bambia banduku yetu ba député provinciaux, je sais que ba mingi bananiyua, tapata possibilité ya kutoka sénateur juu tutete province yetu.
Siku hii ya kwanza inakuwa namalizika, spika wa bunge la jimbo la Tanganyika anakuwa anasimika kikao, na hiyo ni kabla ya kuelezea hatua itakayokuwa nafuatia kwa siku ya pili. Mnamo Ijumaa hii wagombea wengine 15 kwenye uchaguzi wa seneta watakuwa na hutubia bunge kwa ajili ya uchaguzi wao. Nikumbushe kwamba uchaguzi wa seneta unakuwa unapangiwa kufanyika mnamo tarehe 29 Aprili 2024. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Na huko Butembo, kanisa la CBCA mjini Butembo linaendelea na mafunzo ya siku 7 kwa waumini wao kuhusu mada mbalimbali mkiwemo sheria za nchi, kutatua mizozo ya nyumbani na ya udongo, kuinua mazingira na kupinga rushwa. Ili kutaka kujua lengo la mafunzo hayo, mwanaripota wetu wa Butembo Zangos Muviswa Kapuni anatujia na ripoti ifuatayo.
Somo hizi zikiwa kwa siku ya nne hii Alhamisi 25 Aprili mwaka huu, Wakristo walifunzwa kuhusu sheria, vipi kutatua mizozo ya nyumbani na pia ya udongo. Wakafundishwa pia kuhusu vipi kujiepusha na dhuluma, ukatili, rushwa katika malengo ya kuumba haki na kuishi sawa sawa.
Na ni kufatana na changamoto mingi ambazo washiriki ama Wakristo wanapitia kwa muda huu kwenye mahakama, kwenye sheria, mambo yameenda ovyo zaidi sana. Wale ambao ni wanyonge ama wazarauliwa wametengwa na haki zao haziheshimike kabisa, sababu mbele ya vyombo vya sheria kumeonekana kuna mambo ya makoruption, kuna vile wengine hawahukumiwe kwa sababu wana pesa, kuna wengine wanapitisha rushwa, wengine wametengwa, wamenyimwa haki zao. Kuhusu mambo ya usalama tusiseme tena, kwa sababu kwa leo tunapitia hali ya vita. Wengine wako katika ugomvi wa shamba, wengine katika ugomvi mambo ambayo yanahusu usalama ama uhusiano katika nyumba zao, ama tunaita relation conjugale. Na mambo haya yote hayakosi kuleta maafa ama makonsekasi kwa maisha ya Wakristo.
Baada ya funzo, kati ya wale waliohudhuria wengi waliridhika.
Somo hizi zinatunza watu na kuendelea kuhimiza Wakristo kuweza kutatua mizozo na kuangalia namna wanaweza kuishi tofauti na watu wasiotawaliwa na ulimwengu. Lakini pia wametuelewesha ya kwamba tunapaswa kujua ya kwamba tuko na double nationalite, tuko kwanza wariti wa nchi yetu ya Kongo, lakini tena tuko wariti wa mbinguni, na sharti tuambatanishe mwenendo wetu kwa kutii na kuheshimu kanuni za urahia katika nchi na kanuni za urahia katika maisha ya kiroho. Ndio maana tunashukuru vrema, somo ya leo imetuonesha urithi na imetusaidia sana. Tunaamini ya kwamba wote ambao wanaweza kuwa na shida hii au testama au mambo ya remariage wanaweza kuangalia tena namna gani ya kuishi kwa wale ambao wanakuwa na shida, na kwa wale ambao hawajaingia katika hatua hii, somo imetuangazia na kutupatia mwelekeo ili tuangalie namna gani tunaweza kuishi. Tunashukuru vrema, asante.
Butembo, Nzankusu Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tumalizie uchambuzi wetu wa habari na huko mjini Lubumbashi, baada ya kiongozi wa chama cha UNC na mshirika wa karibu wa rais wa DRC Vital Kamerhe kuteuliwa kama mgombea pekee wa kiti cha spika wa bunge ambaye atapeperusha bendera ya muungano wa kitaifa unaofahamika kama Union Sacrée. Wanasiasa kutoka muungano huo wa kisiasa wa kuficha mtazamo wao kuhusu kuchaguliwa kwake Vital Kamerhe. Dominique Alisha, msemaji wa muungano wa Union Sacrée kutoka mkoani Katanga, alizungumza na mwenzetu Espoir wa Kilongo Itel kutoka Lubumbashi.
Bwana mpasha habari, tunaanza kusema ya kwanza, sisi tunafanya siasa mwile kunji yetu tunaita kusema Union Sacrée. Tunashukuru na tunapiga Mungu asante, sababu tulikuwa na matatizo kubwa.
Tulikuwa na wagombea watatu kukiti kya uongozi kya Assemblée Nationale. Sasa wote watatu walikuwa wetu wa Union Sacrée. Ilikuwa mzuri sisi wenyewe tuone namna gani tunapasa kujikokota mpembeni na tuongee na tufanye machakuzi ya kidogo, tujue ya kusema kwa watatu hawa ni nani anapasha kupita. Ndio vile tuliita wabunge wetu wote, tulikutana na tulichakula na kusema ule anapasha kuya kama presidenti wa ile bureau définitif itakuwa ni Vital Kamerhe. Kwetu sisi inakuwa ni furaha, sababu demokrasia ni mzuri, watu wao wasema, hapana kwa kuwakazisha mambo ya kusema nini mchukueni fulani mpaka fulani, hapana. Sisi tunafurahi sababu wagombea wabunge peke yao walichakula. Ndiye mimi nasema wabunge wetu sisi wa Union Sacrée, aina wabunge wote wa Kongo, hapana, wetu wa Union Sacrée. Ile tunafurahi sababu Vital Kamerhe anakuya sasa, ule atakuya kionyesho wetu wa Union Sacrée kule ku bureau ya Assemblée Nationale. Atumike muhali ya kumsaidia rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo endeleshe kazi yake la kwasha kuanza, atumike namna kusaidia ke population kama taifa yetu mzima ipate kujiretrouver, ipate ili nafaa ili waishi mzuri, masomo, maji yote tunajua mashantieko nyingi. Tunamulomba yeye atumike muile mawazo moja, tunakatala mawazo zingine za pembeni pembeni, Union Sacrée zinakatala. Sisi tunapenda atumike mawazo ya Union Sacrée. Ndio ile tunampikia aksanti na tunamwambia basi Mungu apate kumbariki, akombane, kuna bakia machakuzi hiyo yenyewe sasa ya kawaida itafanika. Mungu amsindikishe na apate kupita.
Kupitia sauti yake Dominique Alisha wa Union Sacrée huko mjini Lubumbashi, ndipo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa habari leo hii. Msomaji wako alikuwa ni Bibu Kuru Tantine Aldamani, kisaidiwa mitamboni naye Jean Makelele Kala Jaden. Kwa niaba wenzangu nasema shukrani, na kwako pia msikilizaji nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.